E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa channel ya Istiqama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vizuri vizuri, vipindi vya pamoja na vijana maa shabab, na leo tupo na vijana wawili wazuri. Kijana wa kwanza ni Sheikh Khamis Al-Ghammawi. Assalamu alaikum Sheikh Khamis.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh Khamis.
Ahlan bikum wa sahlan.
Unaendelea kuinawiri channel ya Istiqama.
Marhaban bikum.
Barakallahu. Na tunaye As-Siraj, Siraj Ustadh Musa Siraj. Assalamu alaikum Ustadh Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika channel yako channel Istiqama.
Asante, shukran, barakallahu.
Upo nyumbani.
Alhamdulillah.
Barakallahu fik. Na wewe ndugu mtazamaji, kwanza kabisa tutaanza na kisa kizuri ambacho kitakuwa ndio mihwari ya maneno yetu baada ya kusikiliza. Kaa hapo hapo tusikilize kisa hiki.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
imekuja kamilifu kutoka kwake Nabii.
Kisa chetu cha leo vile vile ni kisa katika visa vizuri, ndugu zangu na vijana wenzangu. Tajiri katika matajiri ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia pesa zisizokuwa na mfano, na alikuwa na mke wake mrembo. Unajua tajiri na anachagua mwanamke amtakaye, na kweli aliishi katika nyumba ya fahari, kasri katika makasri ya dunia, akawa na kila kitu anachokitaka anakipata. Na siku fulani alitokea maskini ambaye aligonga mlango ili apate chochote au chakula au msaada. Sasa walikuwa katika wakati wa chakula, yeye na mke wake mrembo wanakula chakula cha mchana, wakasikia kuna mtu anabisha hodi mlango. Basi tajiri huyo akamtuma mkewe, nenda kafungue mlango, na akaenda huko. Alipofika huko, mme anamuuliza nani anayebisha hodi katika wakati huu? Akasema huyu ni maskini ambaye amekuja kutafuta msaada au kuomba msaada. Basi yule mume kwa sababu ya ujabari wake alimfukuza na kumwambia, mwambie atoke sasa hivi tena haraka sana, sitaki kumuona tena. Hajui wakati wa kuchagua kuja kuomba huyu, ila wakati mimi nakula. Akamfukuza. Yule mama anamwambia, unafikiri unamsikia baba watoto anasema nini? Basi akatoka na haijulikani yule maskini dua gani aliyoisoma. Subhanallah, haikuchukua wakati ndugu zangu Waislamu, isipokuwa huyu masikini huyu tajiri samahani, alikuwa ni mwenye kufilisika, mwenye kuharibikiwa mali zake na mwenye kuharibu kila kitu, na akapoteza kila kitu katika maisha yake, akawa fakiri mwenye kuomba omba barabarani. Na kama wanavyosema Waswahili, ufukara ukiingia mlangoni basi mapenzi vile vile yanaruka dirishani. Ufukara ukiingia mlangoni basi mapenzi yanaruka dirishani. Na kweli ndiyo aliyotokea ndugu za Uislamu, na mke wake vile vile akamkimbia. Zikapita siku ndugu za Uislamu, huyu mke kwa sababu ya urembo wake na uzuri wake akaolewa na tajiri mwingine kama yule. Siku baada ya siku amekaa vile vile huyu mwanamke pamoja na mumewe mpya, huyu tajiri mpya, katika wakati wa chakula cha mchana ukagongwa mlango kama ulivyogongwa mara ya kwanza. Akauliza, nani? Mke wangu, nenda kafungue mlango. Akwenda kufungua mlango, mke kachelewa sana kule kwenda mlangoni. Tajiri anamuuliza, mke wangu kuna nini? Anasema huyu ni maskini ambaye amekuja kuomba msaada. Anasema kwa nini sasa, mbona umechelewa? Akarudi mke kwenda kwa mume wake, akaona kwamba uso wake umeathirika na kwamba karibu atatoa machozi, anamlenga karibu atalia. Anasema unalia nini? Kwani huyo maskini ana shida gani? Ana shida kubwa au anahitajia nini? Akamwambia huyu amekuja kuhitajia chakula. Anasema basi chukua chakula chote kimpelekee kama anataka, alhamdulillah, khair wafir, khair tunazo nyingi. Kampelekee chakula chote. Sema hapana, kinachoniliza sio hicho tu. Namjua huyu aliyekuwa mlangoni ni nani? Huyu aliye mlangoni najua ni nani? Akasema kwani ni nani? Atavokuwa mpya. Akasema huyu ni mume wangu wa kwanza. Hapo huyu tajiri mpya akakumbuka, akasema aha, kumbe basi mimi kama hujanijua mimi ni yule masikini ambaye kuna siku niligonga mlango wenu mume wako huyu akanifukuza. Kisa kizuri kinahitajia mazingatio kwa vijana wetu, tuwasikie wao watasema nini.
Na faida gani ambazo wanazopata katika kisa hiki, na tuwasikilize vizuri, ibqau maana.
Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake Nabii.
Tumerudi ndugu zangu watazamaji, baada ya kusikiliza kisa kizuri, nafikiri labda wewe mwenyewe umeona faida zake, lakini faida na mazingatio ambayo yanapatikana katika kisa hiki tutapata zaidi kwa vijana wetu. Tukianza na Ustadh Khamis Al-Ghammawi, labda kisa hiki kimekusisimua Ustadh Khamis kwa namna au nyingine, sijui faida gani ambazo unaweza kutupa?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ambalo tungependa kulizungumzia kwamba kila binadamu fitra anapenda mali, hakuna ambaye hapendi mali,
Ndio. Naam. Ndio, ndio, ndio.
na hili Allah subhanahu jalla jalalu kalitaja katika Quran, tuhibbuna almala hubban jamma, sumia na, yani mnaipenda mali mapenzi makubwa, na imeitwa mali mali lianna alquluba tamilu ilayhi, kwa sababu kalbi, nyoyo zinapinda kuelekea katika ile mali, zinaelekea.
Bila shaka. Hubban jamma, naam. Ndio. Tamilu ilayhi, naam, naam, naam. Zina ndio, ndio.
Kwa hivyo kila mmoja ajue kwamba kwanza kupenda mali si kosa, hii ni fitra, na utajiri si aibu.
Na utajiri sio aibu. Ndio, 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 ndio.
Haya yote ni mambo ya kibinadamu na yapo. Hili jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili, ajue kwamba yeye ni mmiliki, lakini kamilikishwe ile mali pamoja na mapenzi yake.
Ndio, ndio, ndio. Almalu malu Allah.
Almalu malullah walibadu ibadullah faanfiqu mala Allah ala ibadillah,
Naam. Naam. Allahu akbar. Maana yake?
mali ni mali ya Allah mtukufu na waja ni waja wake yeye Allah mtukufu.
Bila shaka.
Basi toweni mali ya Allah kuwapa waja wa Allah
Ina maana nyie matajiri mliokabidhiwa na mali, mliokabidhiwa mali na Allah, watazameni hawa masikini wanyonge kwa hizo mali.
na kwa hizo mali.
Barakallahu fikum.
Na hii bila shaka unaiona iko wazi katika kisa kwamba amekuja maskini ambaye ni Abdullah, ni mja wa Allah. Almalu malullah walibadu ibadullah faanfiqu mala Allah ala ibadillah, mali ni mali yake Allah mtukufu, waja ni waja wake Allah mtukufu.
Naam. Allahu akbar. Ndiyo, ndio, ndio.
Basi nyinyi wenye mali toweni mali za Allah kuwapa waja wa Allah.
Waja wa Allah. Naam, naam.
Na bila shaka hii nadharia ambayo tumeieleza, na bila shaka ni nadharia ipo katika Qur'ani, yatajalla fil qissa, ni nadharia ambayo inaonekana wazi katika kisa.
Mashallah.
Mja kapewa, kawakilishwa katika mali ya Allah, na mja anakuja miongoni mwa waja wa Allah, anagonga mlango, anataka sehemu katika mustahaka zile anazostahiki yeye katika mali ya Allah.
Ndiyo, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Lakini huyu mtu kwa kuwa hajui kwamba haya si kwa nguvu zake, anamfukuza.
Subhanallah.
Basi nini kinachotarajiwa baada ya hapo kama si uadilifu wa Allah, kwamba kile alichokupa umeshindwa kusimamia vyema?
Naam, naam.
Kwa hiyo uadilifu wa Allah ukija, fala yalumanna al-insanu illa nafsahu.
Illa nafsa. Na Ustadh Khamis, labda tumeona Ustadh Musa Siraj. Musa Siraj, labda na wewe una yako ya kuongeza pamoja na yale aliyosema Ustadh Khamis.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd.
Allahumma salli wa sallim alayhi salatu wassalam.
Tukiangalia katika hichi kisa tunafahamu mambo mengi, na pili na vile vile tunachotakiwa sisi binadamu tukifahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku zote sisi wanadamu hakutuweka katika mustawa mmoja.
Ndio.
Hakutuweka wote maskini wala hakutuweka sote matajiri, bali ametutofautisha kwa maslahi ambayo tutarudi kwetu sie.
Allahu akbar.
Amewaweka matajiri na akaweka maskini. Kwa nini? Ili hawa matajiri waweze kuwasaidia ndugu zao.
Ndio, ndio, ndio.
Naam. Na hii jambo la matajiri kuwasaidia ndugu zao maskini ambao hawapo katika mustawa waliokuwa nao wao ni jambo la ulazima na ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha na ni jambo ambalo anawataka walifanye.
Amelifaradhia.
Naam. Ukiangalia katika sura amesema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, enyi mlioamini toweni katika yale ambayo tumewaruzuku. Wewe tajiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, amekupa mambo mengi ambayo mwenzako hana.
Ndio.
Sasa huyu ambaye hana, Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupa kwako wewe sio maana yake ndio vishakuwa kwako wewe peke yako, bali unatakiwa umpe huyu ambaye ana shida.
Allahu akbar.
Naam. Sasa katika hichi kisa huyu jamaa ameshindwa kutekeleza yale mambo au zile awamir ambazo ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mambo ambayo yatamwacha azihifadhi zile mali, aendelee nazo.
Anakaa nazo yeye mwenyewe na kujua kwamba hizi mali ni za kwangu peke yangu bila ya huyu mwenzangu ambaye hakupewa na Allah. Na hili jambo halifai kwa watu wenye uwezo kuwanyanyasa hawa ambao hawana.
Barakallahu fik. Ustadh Khamis Al-Ghammawi, tunaona wazi wazi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazielekeza mali ziende wapi. Labda tutazungumza vizuri zaidi.
Allah subhanahu jalla jalalu katika aya nyingi, sio moja, mbili, tatu, nne, nyingi tu, amehadid kwamba kina nani wapewe zile mali na nani wasaidiwe.
Ndio. Naam. Ndio.
Katika surati At-Tauba Allah kataja makundi manane ambayo yanastahili zaka.
Ndio, ndio.
Katika surati Al-Baqara Allah kataja bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wabni sabil.
Ndio, ndio.
Tayib, na wengine wengi, na katika aya nyingine nyingi Allah mtukufu kataja.
Naam.
Kitu ambacho kinatakiwa kiwe wazi kwamba wengi katika sisi tunajua nani anastahili
Ndio. Na tunaona katika jamii mbele ya macho yetu.
na tunawaona katika jamii, katika mbele ya macho yetu, isipokuwa kuna tanbihi mbili katika masala haya.
Nazo?
Tanbihi ya kwanza, manil mustafid al-awwal, ni nani anafaidika kutokana wa mwanzo na tajiri kumpa maskini ile mali, nani mustafidul awwal?
Muhimu. Ndio.
Nadharia ya haraka inatuonesha kwamba wenye kustafidi wa mwanzo ni maskini, lakini ukweli utabaki kuwa mstafidi wa kwanza kabla ya maskini ni huyu tajiri.
Ni maskini. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Allah mtukufu anasema in ahsantum ahsantum li anfusikum, ukifanya wema nazifanyia nafsi zenu.
Ahsantum li anfusikum. Naam. Bila shaka.
Na inaweza ikawa hii iko mbali na adhhan. Tunapenda kuleta mifano ya karibu ili watu wapate kujua. Ukisoma vitabu vya tarikh Sheikh Rashid kwa nyuma kidogo tu, kwa mfano ukisoma mudhakira wa Sayyida Salima Al-Busaidia, mtoto wa Sayyid Said, utakuta kwamba katika zama zile anasema kwamba Zanzibar ilikuwa ni dola ghania, dola tajiri, na inalazimika wawasaidie ndugu zao dola maskini ya Omani.
Naam. Allahu akbar. Subhanallah ta'ala.
Hizi ibara zimetakarar katika kitabu chake, umefahamu? Na hata ikatokea shijar kwamba kwa nini Zanzibar imekata msaada kwa Omani na kadha.
Subhanallah.
Lakini leo tunaona kwamba ule msaada uliotoka Zanzibar ukaja Omani na ukasaidia katika nchi ya Omani kwa wakati ule, na ule utajiri uliokuwepo ukasababisha watu wakasoma. Leo mani almustafidi alawwal?
Oman
Baada ya kuwa Omani imestafidi, ukweli ni kwamba Omani sio mustafidi alawwal. Mustafidi alawwal leo imekuwa ni aliyetoa zamani ambaye ni Zanzibar.
aliyetoa zamani. Allahu akbar. Nimekufahamu, nimekufahamu.
Fahamu eh?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inakuja yani sura iko wazi, in ahsantum ahsantum li anfusikum.
Ahsantum. Barakallahu fikum Ustadh Khamis Al-Ghammawi, na kwa sababu nusu ya kipindi imepita haraka haraka kama vile wallahi hatukutegemea, lakini inshallah taala tutakuwa na vijana wetu tena katika sehemu yetu ya pili kipindi cha leo. Kaa hapo hapo, tegea masikio yako na macho yako.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake nabia.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo kizuri, tukiwa na Ustadh Khamis Al-Ghammawi na Ustadh Musa Siraj. Karibuni tena.
Ahsantum, jazakumullahu kulla khair.
Ustadh Khamis Al-Ghammawi, labda ulikuwa una la pili la kulisema kabla ya kipindi, nusu kipindi kuisha, labda ungeendelea pale ulipofikia.
Naam. Jambo la pili kwamba ni nani anayepewa.
Ndio.
Hili pia ni jambo la muhimu kuzingatiwa katika masala haya, kwamba ili hii natija ipatikane, apewe yule anayestahiki.
Ndio. Naam.
Akipewa anayestahiki, natija itaonekana.
Bila.
Akipewa asiyestahiki, natija haitaonekana.
Ndio.
Na hili tunapenda kuliweka wazi katika masala ya jamiyati, kwamba leo tuna jamiyati kadha wa kadha, tunakusanya, tunafanya hivi, tunafanya jambo la kheri, Lakini je, wale wenyewe wenye kutakiwa wanastafidi?
Khairia.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yule ambaye anatakiwa kama hastafidi, bado tatizo litaendelea kuwa pale pale.
Ndio, ndio, ndio.
Na ile yani adalatun ilahia, ule uadilifu wa Allah subhanahu jalla jalalu bado utashuka kuonesha kwamba yule anayetakiwa apate Hapati.
Utashuka hajapata.
Lakini leo walillahi alhamdi, tunashukuru kwamba tukiwa mfano na jumuiya ya Istiqama Alalamia ambayo bila shaka basma yake inafika katika kila sehemu leo.
Istiqama Alalamia Naam, imetapakaa
Ile aid inarudi kwa maana inatakiwa watu wenye mali, watu wenye jah, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, wenye fani waipe nguvu jumuiya ya Istiqama, waipe support jumuiya ya Istiqama kwa sababu wao ndo wanafika.
sana sana sana,
Na wakumbuke mustafidul awwal hum wao ndio wa kwanza.
Bila shaka. Barakallahu fik Ustadh Khamis. Tukirudi kwa Ustadh Musa Siraj. Leo unajua mali inaweza kuwa kwa tajiri kijana kama vile inaweza kuwa kwa tajiri mzee. Anapopata kijana mali labda kwa urithi au amechuma mwenyewe kwa jasho lake, hizi mali katika mkono wa kijana leo, na yeye anakabiliana fitna mbalimbali katika jamii, sijui anaweza kuilinda vipi nafsi yake ili aweze kuzitumia zile mali katika maridhio ya Allah na kama inavyotaka sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Ama kuhusu vijana ambao wanamiliki mali ima kwa kutokana na jasho lao, kwa kuhangaika wenyewe, ama kutokana na urithi, vijana wengi tunakuwa tunaingia katika makosa. Na hii yote inatokana na kwamba nini? Hatujajifunza taalimu islami, mafundisho ya Kiislamu, jinsi ya kutaamali na hizi mali. Na vipi tuzielekeze hizi mali. Je, tuzielekeze upande wa kishaitani au tuzielekeze katika upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wanaotaka.
Leo kijana anakabiliana na fashion, mavazi, magari mazuri mazuri, labda wanawake, labda matamanio kila aina kwa mbele yake.
maonyesho aina mbalimbali,
Anachokitaka na pesa anazo, anaweza kufanya chochote akitakacho.
Sahihi.
Naam.
Sasa kijana huyu akishajifunza hizi taalimu atajua kwamba mie mali zangu hizi ili niepukane na fitna, ili niepukane na mambo ambayo atakuja kunikabili baadaye, lazima nizielekeze upande wapi? Upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi mali nizitumie katika dawa, hizi mali nitumie katika taalimu, hizi mali nitumie katika kujenga mustashfayati, hizi mali nitumie katika kuwasaidia wajane, watoto yatima. Umefahamu? Kwa sababu faida inarudi baadaye, kwa sababu jinsi utakavyokuwa unatoa na vile vile ndo itakavyokuwa inazidi mali yako na kukua. Umefahamu? Sasa vijana wengi tunakuwa tunaanguka sana kwa sababu hatupati taalimu jinsi ya kuzitasarufu hizi mali. Na vile vile vijana inatakiwa tukumbuke kwamba siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza.
Kuna swali mahsusi kuhusu mali.
Swali mahsus. Imekuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, la tazulu qadama ibn adam yawm alqiyamati hatta yusalu an arba'in, wa fi riwaya jaat hatta yusalu an khams, an umrihi fima afnah. Umri wako wewe umeutumia katika kitu gani au umeumaliza katika kitu gani? Wa an shababihi fima abla.
Kwa hiyo kuna swali mahsusi kuhusu kwanza ushabab.
Kuhusu ushababu.
Ndio.
Naam. Na katika mali kumekuja maswali mawili.
Allahu akbar. Yapi?
Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu.
Allahu akbar.
Umeona maswali mawili yamekuja mahsus katika mali. Hiyo mali umeichuma wapi?
Ndio.
Na baada ya kuichuma, je, umeipeleka wapi?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo katika mali hapa tukiangalia kuna njia, kuna maswala mawili mahsus kabisa. Hiyo mali umeichuma katika njia halali au umeichuma katika njia ya dhulma, kwa dhulumu watu, kwa njia ya riba na mashbaha dhalik.
Na huenda akaichuma kwa jasho lake, nguvu zake halal, lakini utumiaji sasa,
utumiaji ukawa mbaya wa haramu, ukapeleka katika fashion. Na kama tunavyoshuhudia sasa hivi, subhanallah, watu zikitokea kombe la dunia, mtu yuko na khiari atoe tiketi 10, 20 kwa ajili watu waende wakaangalie mubara,
au anunue chombo cha kurusha mipira kwa pesa nyingi,
pesa nyingi sana. Naam, lakini ukimwambia ya akhi, ndugu yetu Muislam tajiri wewe, Allah amesema kwamba anal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwamba misikiti ni nyumba za Allah.
Ndio.
Basi tujenge hata msikiti sisi wenzako Waislamu, Jenga nyumba ya Allah.
jenga nyumba ya Allah.
Anakwambia kwamba sasa hivi sijui mizania imeshuka, lakini imefanya matatizo.
installment Ya gari, watoto, nini, alikuta tahajjaj
Naam, anatahajaji sana, lakini hapa hapa akisikia bwana sasa hivi kuna maonyesho ya misi, kuna maonyesho ya sinema, basi yuko ana khiari hata bilioni 10 kwa sababu ya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha.
au sinema. Subhanallah. Ustadh Khamis, kama unavyojua mali utaziacha zote na siku ya Kiyama unaenda kuulizwa kuhusu zote. Labda kidogo tuelekeze haya maneno yanatupeleka wapi Ustadh Khamis?
Bismillah. Kwa hakika huo ndio ukweli ambao Allah subhanahu akaueleza, laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra
Awal mara wataraktum ma khawalna.
waraa dhuhurikum, kwa hakika mmetujia furada mkiwa wapweke kama ambavyo tulivyokuumbeni mwanzoni kabisa, na tumeacha yale yote ambayo mlikuwa mkiyabeba katika maisha ya dunia, waraa dhuhurikum, huko nyuma ya migongo yenu.
Naam. Allahu akbar.
Na kwa hakika min alajaib an yajmaa al-insan ma la yakul thumma yusal wahdahu, ni katika mambo ya ajabu mtu akusanye peke yake kisha asile katika vile, halafu aende akaulizwe peke yake.
Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo binadamu inatakiwa awe na hesabu, na hesabu iwe ni hesabu ya kujiwekea yeye kabla ya kumwekea mwingine.
Ndiyo, ndiyo.
Na hapa kinahudhuria kisa cha Abu Dharr Al-Ghifari, sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba vijana.
Allahumma salli wa Ndiyo, ndiyo.
Alikuwa na ngamia wake wawili, mmoja mzuri anampenda sana na mwingine wa pili yake. Kwa lugha ya vijana kule tunasema bulbul na dundun.
Dundun. Naam.
Kwa hiyo alikuwa na ngamia wake mmoja bulbul na mwingine dundun.
Ndiyo. Dundun. Naam.
Sasa yule bulbul ambaye ni ngamia mzuri, na sharti yake alimwambia mfanyakazi wake kwamba nikikwambia toa kitu, toa kilicho kizuri.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo alipokuja yule mfanyakazi akamwambia, bwana, kamchinje ngamia mmoja, kuna wageni wamefika kutoka majangwani, hawana chakula. Yule akasema ngoja nimchinje huyu wa pili kwa uzuri, kwa sababu huyu wa kwanza
Tofauti baina Abu Dharr na mwenye kisa chetu ambaye alimfukuza maskini.
alimfukuza maskini.
Subhanallah ta'ala. Naam.
Akamwambia mimi ngoja nimchinje wa pili, na huyu ni mzuri, lakini huyu anamsaidia kwenda hija, kwenda nini.
Subhanallah.
Aliangalia janibi ya maslaha zaidi.
Ndiyo, ndiyo.
Basi baada ya kumchinja Abu Dharr anakwenda katika zizi, anamkuta ule mzuri. Anamwambia vipi? Anamwambia kadha kadha. Anamwambia la, ukimchinja huyu mzuri ndio umeniwekea, na ukimwacha maana yake umemwacha kwa ajili ya wengine wasiokuwa mimi.
Subhanallah ta'ala.
Hichi kisa kinatuonyesha kwamba namna gani watu walivyokuwa na mtazamo wa mbali, mtazamo wa kujiwekea wao kabla ya kumwekea mwingine.
Mbali. Ndiyo.
Leo tumekuwa na pressure nyingi, qalaq, wasiwasi mwingi, matatizo ya vichwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu tumejipa hamu isiyokuwa ya kwetu.
Naam.
Hamu gani? Kwamba tunataka tuwahifadhie wanaokuja nyuma yetu mustakbali wao. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha.
Nahnu asbab.
Sisi ni asbabi tu.
Naam, naam, naam.
Kwa haifai sisi tukafanya ihmal kutengeneza akhira yetu kwa ajili tu ati kuna watu sisi tunataka sisi tuwadhaminie mambo yao.
Ndio.
La, la, haifai.
Naam, naam. Barakallahu fikum Ustadh Khamis. Tunapozungumzia mtu kama alivyomzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surat Al-Humaza alladhi, yani anafikiri kwamba kwa kumiliki mali basi amemiliki dunia, kama mfano wa Qarun, anajiona kwamba kwa mali hizi nitaendelea kuwepo. Ustadh Musa, sijui unamzungumzaje?
Naam, ama kuhusu mtu ambaye ana nadharia hii na kuona kwamba yeye kumiliki mali ndio maanake ndio keshamiliki katika kila kitu katika hii dunia, basi ajue kwamba huyo mtu huyo amehasirika hapa duniani kabla hajafika huko akhera.
Ndio, ndio. Allahu akbar.
Naam, angalia watu wote hii dunia, mahma kan, wewe utaacha mali, watakuja wengine watairithi ambao hata wakutoa jasho hata dogo, watoto wako watarithi, wakina nani wote watarithi, na hujui wale watakaokuja kurithi vipi wataitumia.
Ndio. Hata jasho wewe. Ndio. Utaitumiaje?
Naam, sasa ikiwa kama watatumia kheri itakurudia wewe, na ikiwa kama shari basi ndio adhabu zitazidi juu yako.
Ndio samahati Sheikh ana hadithi ya kisa katika sual ahli dhikr.
Naam.
Siku moja sema mmoja huko Egypt, Misri, amekutwa kwamba amekufa katika kibanda kibaya hivi.
Naam.
Akiwa kama ni blanketi hivi limefunikwa kama mrundo wa kitu hivi.
Sahihi.
Siku na siku watu wakipita pale wakuta waanza kupata kama vile harufu mbaya, kuna mvundo, kuna kitu kama nyama amekufa ndani ya kibanda kile.
Naam.
Wakamkuta kumbe ni yule tajiri yule ambaye subhanallah, yani amekufa juu ya mali zake amezilalia.
Mali zake.
Kumbe yule mrundo ule yote ni mali. Walipokuja kufanya utafiti, kumbe huyu mtu kwa ubakhili wake anamiliki ghorofa zima amekodisha. Ni tajiri lakini amekufa katika hali ameoza na mali zake zote hazikumfaa chochote.
Subhanallah.
Subhanallah ta'ala.
Kwa hakika Sheikh Rashid, umenikumbusha kisa chako, yale maneno yaliyopokewa katika athar kwamba mwanadamu anapokufa huwa anaulizwa, atarakta dunia ami dunia tarakatka, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe?
Naam. Naam. Ndio. Tarakat. Naam. Subhanallah. Naam.
Ajamata dunia ami dunia jamaatik, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe?
Subhanallah ta'ala.
Hii ni athar ambayo kila mmoja ana haki ya kuizingatia.
Nazingatia.
Sahihi.
Ustadh Musa, leo kijana akiwa mwenye kumiliki hizi mali na amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzaliwa labda katika familia ya kitajiri. Tunapozungumzia mali, mali ni kitu kizuri, sio kibaya chote inapotumiwa katika maridhio ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi. Sahihi.
Lakini tunapozungumzia swala la ubadhirifu kati anapokuwa kijana anamiliki hizo mali, ubadhirifu unazungumzwaje katika Qur'an, Ustadh Musa?
Hakika ya kubadhirisha mali na kuzitumia kwa fujo bila ya kujali, kwanza tunatakiwa tujue kufanya utaratibu ama unidhamu katika utumiaji wa mali zetu ni jambo ambalo Uislamu unatutaka, na katika kufanya ubadhirifu katika hizi mali ni jambo ambalo Uislamu umelikataza.
Ndio. Naam.
Na hakika wale ambao wanafanya ubadhirifu na kufanya fujo katika mali wajue kwamba wao ni ndugu wa shetani, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wale ambao wanafanya ubadhirifu katika mali zao wajue kwamba wao ni ikhwana shayatin.
Allahu akbar. Ikhwan. La ilaha. Kijana kwa bibi kwenda na wakati bwana.
Naam, hii ni fikra ambazo zinapandikizwa katika vijana hasa si Waislamu. Hii kutokana wanataka hasatan makafiri watutoe katika itar dini al-Islam. Sasa unakuta kijana anakuambia mimi ujana ninautumia, mfahamu, na anasahau kwamba ujana ndio kwamba tunaweza tukasema ndio umri wa kuchuma, mfahamu, kwa sababu ukiwa kijana wewe unaweza kufanya mambo yote.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na ukiangalia katika sira tu Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia watu wengi waliokuwa wanamwamini wakina nani?
Allahumma salli ala. Madhaifu.
Vijana.
Ndio. Naam, naam.
Umeona, ni vijana, kwa sababu vijana wao ndio, ukiangalia watu wengi katika jihadi ni vijana, watu katika kujenga ni vijana, kwa sababu vijana anakuwa na dauru kubwa katika kubadilisha mujtama.
Ndio. Kina Ammar bin Yasir, kuna Usama bin Zaid, naam.
Naam, Ali ibn Abi Talib, hao wote wameshiriki katika kupeleka Uislamu mbele.
Ndio.
Kwa kijana tunatakiwa tuondoe hizi fikra, kwani mafikio yake yanakuwa si mazuri. Baadaye utakuta mali zitakuisha, alafu utaanza kukumbuka mie kitu gani nimekifanya ambacho kitakuja kunisaidia mbele yangu, na pale mtu ndo anafikia hali ya kuanza kujilaumu na kuanza kuhuzunika na kuanza kufikiria mambo ambayo hayatu tena kuja kumsaidia katika wakati wake wa mbele.
Ustadh Khamis, kijana leo ana mali zake. Katika upande mwingine utakuta ni mwenye kupenda kusafiri, lakini safari zake utakuta Maka, Madina kwa sababu ya umra au kumtembelea Mtume. Mambo haya hayapo kabisa katika mahesabu yake. Utakuta anasafiri mashariki na magharibi kwa ajili ya dunia, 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 bila kujali kwamba yeye ni Muislam, bila kujali kwamba yeye anatakiwa labda angalau aende akafanya umra atakase labda au msamaha kwa Allah. Sijui unamzungumzaje kijana wa aina hii? Nao ni wengi.
Subhanallah, kwa hakika mashakili ya vijana ni mengi sana,
Subhanallah ta'ala.
lakini bora kuyazungumza kiasli yake.
Ndio.
Kijana inatakiwa kwanza alelewe katika dhabtu nafsi, kuidhibiti nafsi yake.
Ndio.
Na malezi ya kuidhibiti nafsi yanakuja kwa mzazi kuto kumpa kijana kila anachokitaka.
Ndio tatizo kubwa hilo.
Na leo ndio malezi tulionayo. Nataka kwenda hapa, anapelekwa. Nataka kununua hichi, ananunuliwa. Anataka hii.
Mwisho wake kijana anakuwa ameshaizoesha nafsi yake kwamba kila ninachokitaka nitakipata.
Nitakipata.
Kwa natija ni pale kijana anapokuwa kamiliki, kila kitakachomjia katika hawa nafsia yansaq wa yansaq, anafuata,
Hasa anapokuwa mzee wake ametoweka tayari, mali amebaki nazo mwenyewe, ndio anayeziendesha na ndio anayezimiliki hapo, na mwenendo wa maisha yake wote ulikuwa kumwelekeza kule kule kubaya,
ametoweka tayari, amebaki nazo kule kule. Kwa hiyo utakuja utaona kwamba huyu nini mufadhala yake, hawa nafsi, matamanio ya nafsi, na
hawana na tena naye, na huenda akalea jamii, akalea watoto wake katika maadili haya.
akalea naye katika yani lilasaf kwamba ni atawalea katika maadili haya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunapenda kwamba ili kuondosha hili ni wazazi sawa, akiwa ni kijana, akiwa ni mzazi mzee, ni kuwalea watoto na vijana katika dhabti nafsi, kuidhibiti nafsi.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum Ustadh Khamis Al-Ghammawi, tumepata faida iliyokuwa kubwa katika siku yetu ya leo, na vile vile Ustadh Musa Siraj tunawashukuru sana kuwepo kwa na kuwa ni wageni wetu katika kipindi cha pamoja na vijana. Nyinyi ni vijana wazuri ambao mmekipamba kipindi hichi hadi kimekuwa mrembo mrembo mrembo. Barakallahu fikum.
Asante, barakallahu.
Nasema jazakumullahu khair, mmefikisha. Ustadh Musa, shukran jazilan.
Barakallahu fik, ahsante.
Ustadh Khamis Al-Ghammawi vile vile Allah ajalie hayo aliyofikisha na mengine katika mizani ya mema yenu, na vile vile akuongezeni ilmu.
Ahsanallahu alaina wa alaykum.
Amin, amin.
Amin wa iyakum. Na wewe ndugu mtazamaji, kwa hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo, lakini bado tuna miadi na vipindi vingine vizuri vizuri pamoja na vijana hadi tutapokutana insha Allah taala katika kipindi kipya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Imekuja kamilifu kutoka kwake nabia, pia ni neema sharifu Mola katutimizia.
Imekuja kamilifu kutoka kwake Nabia, pia ni neema sharifu Mola katutimizia.
Ni dini yake raufu pekee kairidhia.
E Mola wape vijana nguvu wapate inua dini ya Uislamu na bendera kupepea.
Haya mambo sadikifu kitabu kinatwambia, tusifanye pungufu na madoa kuitia,
Haya mambo sadikifu kitabu kinatwambia, tusifanye pungufu na madoa kuitia.
wala tusiwe dhaifu kwa dini kuitetea.